Kwa hiyo somo langu leo litakuwa lina kichwa cha somo vifungo. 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 Kwa mfano, Luka sura ya 4 mstari wa 18. Haya ni maneno aliyazungumza Yesu Kristo alipokuwa anasoma kwa mara ya kwanza gombo la chuo akiwa ametimiza umri wa miaka 30. Walipompa gombo akafungua hapo, labda upate picha nzuri, mstari wa 16. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa. Ningeweza kusema palipoandikwa hivi: Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena. Hiyo tena maana yake vipofu walikuwa wanaona kabla wajapofuka, lakini hapo katikati kwenye maisha yao haijulikani nini kilitokea, wakapofuka. Walipopofuka ikawa ni kazi ya Yesu Kristo kuja kuwarejeshea uwezo wao wa kuona tena. Ndio maana ya neno tena. Maana yake walikuwa wanaona mwanzo, labda hapo katikati wakapata matatizo, alafu Kristo Yesu kaja kuwapa uwezo wa kuona tena. Amen. Anasema kuwaacha huru waliosetwa. Sasa katika andiko hilo unaona neno wafungwa wengi. Ni Kiswahili tu. Akiwa mmoja unaweza kusema wafungwa. Wakati unaongelea mfungwa mmoja haiwezi kuwa sentensi sawa. Akiwa mmoja unasema mfungwa. Wakiwa wengi unasema wafungwa. Kwa hiyo Yesu Kristo anazungumzia wafungwa wengi. Jamani, haleluya ndugu zangu. Vizuri sana. Marko sura ile ya 3 Marko sura ya 3, nyuma tu pale. Marko sura ile ya 3 mstari ule wa 2. Nataka tukuleta darasa fupi fulani ambalo utasaidia. Labda ningesoma kuanzia mstari wa kwanza kwa faida ya darasa. Neno la Mungu linasema, akaingia tena katika sinagogi, na palikuwako huko mtu mwenye mkono uliopooza. Huyu mtu mwenye mkono uliopooza alikuwa wapi? Alikuwa wapi? Alikuwa wapi? Kwenye sinagogi. Tungeweza kusema leo alikuwa katika nyumba ya ibada. Mstari wa 2, wakamvizia ili kuona kama atamponya siku ya Sabato wapate kumshtaki. Akamwambia yule mtu mwenye mkono uliopooza, simama katikati. Akawauliza, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya? Kanisani hapo anawauliza kanisani, waumini wamenuna, hawataki muumini mwenzao apate uponyaji siku hiyo. Ikawaje? Kuponya roho au kuiua? Wakasemaje? Yalikuwa maswali magumu, wakanyamaza. Unafikiria walikuwa hawana majibu? Tusome mistari inayofuata. Akawakazia macho pande zote kwa hasira. Kwa nini alikasirika Yesu? Kwa sababu anajua hawa walikuwa wanafiki, jibu wanalo. Akawaelezea Yesu akiona huzuni kwa ajili ya ugumu wa mioyo yao. Akamwambia yule mtu, nyoosha mkono wako. Naye akaunyoosha mkono wake. Ukawa nini? Ukawa nini? Ukawa nini? Ukisoma hayo maandiko utaona tena iko mara hizi mbili. Iko mstari wa kwanza. Hebu nisome. Ishia tu hapo. Akafanyaje? Tena. Alafu mstari wetu wa mwisho, yule mtu akawa nini? Mzima tena. Akaingia tena, yule mtu akawa mzima tena. Luka tumesoma 4:18, vipofu wapate kuona tena. Tena. Mungu atatusaidia jioni hii. Uwepo wake ni mwingi kutupa nafasi ya kufanikiwa tena, kutupa furaha tena, kutupa ujasiri tena. Mungu atatupa afya tena. Kwa kifupi sana, neno nalotaka kutumia hapa, vifungo. Neno vifungo ni neno la wingi ambalo linatoka katika neno kifungo.
Kutoka kifungo tunapata neno vifungo. Hata wakikutana mtu mmoja kafungwa kifungo, alafu akakutana na mtu wa pili naye kafungwa nini? Kifungo. Wakitaka kuwazungumzia watawaambiaje? Watawaambia mmefungwa kifungo. Watasema mmefungwa vifungo. Neno hilo kifungo lenye maana ya kuzuiliwa, kuzuiliwa au kuwekwa kizuizini, kuwekwa kizuizini. Tutakumbuka waziwazi kwamba Biblia inatufundisha bila shaka kipindi ambacho taifa la Israeli lilikuwa kifungoni huko Babeli. Nafikiri mnakumbuka habari hizo. Taifa la Israeli lilikuwa kifungoni Babeli. Na waliwezaje kwenda kifungoni Babeli? Kwanza walitekwa, wakachukuliwa kutoka katika mji wao wa Yerusalemu, alafu wakapelekwa kifungoni. Na unajua walitekwa namna gani? Kwanza walitekwa kwa awamu nne. Awamu ya kwanza waliwateka watu wote wenye hekima, wakawachukua wakawapeleka Babeli. Awamu ya pili wakaja kuwateka makuhani na viongozi, wakawachukua wakawapeleka Babeli. Awamu ya tatu wakaja kuwachukua watu wenye ujuzi wakawapeleka. Awamu ya mwisho ndio wakachukua sasa wale wenzangu na mimi, hauna ujuzi wowote tu, ni mtu unakaa mahali tuondoke. Wakapelekwa kifungoni. Biblia inasemaje kwa mfano? Hebu tuangalie Yeremia sura ya 25 mstari wa 10 hadi 12. Yeremia 25 mstari wa 10 hadi mstari wa 12. Maandiko yanasema hivi. Yeremia 25 mstari wa 10 hadi 12. Tena nitawaondolea sauti ya kicheko na sauti ya furaha, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi, sauti ya mawe ya kusagia na nuru ya mishumaa. Na nchi yote pia itakuwa ukiwa na kitu cha kushangaza. Nayo mataifa haya watamtumikia mfalme wa Babeli miaka 70. Na itakuwa miaka hiyo 70 itakapotimia, nitamwadhibu mfalme wa Babeli na taifa lile, asema Bwana, kwa sababu ya uovu wao, nayo nchi ya Wakaldayo pia, nami nitaifanya kuwa ukiwa wa milele. Naona maandiko hayo? Mstari huo wa 12 umetupa picha nzuri.
Kwamba Waisraeli taifa walienda utumwani Babeli. Sasa ukiangalia pale mbele, nafikiri mbele ya Ezekiel kuna Daniel. Daniel sura ile ya kwanza mstari wa kwanza. Daniel sura ya kwanza mstari wa kwanza. Unaona tukio la uvamizi kwa Waisraeli kutoka Yerusalemu kuletwa Babeli. Katika huo mstari wa kwanza unaona katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakim mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauusuru. Kuusuru ni kuuvamia. Sentensi yangu ya msingi ni kwamba watu wanavamiwa ili watekwe na wawekwe kwenye vifungo. Wanavamiwa, kunatokea uvamizi kwenye maisha ya mtu, uvamizi wa makusudi ambao unamfanya huyo mtu awe mnyonge, aweze kutekwa, na akishatekwa anapelekwa mahali ambako hakukuwa hiari yake kwenda. Na kwa nini anapelekwa kule? Anapelekwa ili akawekwe kifungoni. Kwa hiyo mambo matatu ya muhimu ya kuzingatia. Kwanza, unafanyika uvamizi. Pili, unafanyika utekaji. Tatu, mtu anawekwa kifungoni. Ndivyo ilivyokuwa kwa Waisraeli. Walivamiwa, wakatekwa, wakapelekwa kifungoni, likawa utumwani. Na kwa sababu wako utumwani, kwa msingi huo hawakuwa watu huru, hawakuweza kujitawala, hawakuweza kujiamulia mambo yao, na wala hawakuweza kufanya mambo ya maendeleo. Amevamiwa, ametekwa na amewekwa kifungoni. Katika maana hiyo hiyo ya neno kifungo tunalolitumia leo kwa mtu binafsi pale anapoweza kuwa amefungwa. Kuna vifungo vya aina nyingi ambavyo mtu anaweza kuwa amefungwa aina moja ya kifungo, ama amefungwa aina zote za vifungo. Nitaongea aina chache za vifungo.
Kufungwa ama unaweza ukafungwa kiroho, ukawa na vifungo vya kiroho, vifungo vya rohoni. Kwa macho havionekani, ila kiroho vinaonekana. Na hata ukikutana labda na mtumishi wa Mungu ambaye Mungu anamtumia, anaweza kukuambia, ukasema anaomba maombi, akakuwekea mkono akatoa, akasema Bwana, nimeona una vifungo vingi sana. Hivyo ni vifungo vya rohoni, vinaonekana katika macho ya rohoni. Hivi vifungo vinaweza vikasababisha mtu badala ya kwenda mbele kwa mafanikio akawa anarudi nyuma kutoka kwenye mafanikio alionayo kwenda kwenye hali mbaya zaidi. Na kama vitu vinatakiwa kufanywa vizuri kwa umakini anavyovifanya, anafanya vitu vyote sawa sawa. Mwe kusikia mtu anamuuliza mtu, hivi mimi nakosea wapi? Mwe kusikia swali kama hiyo? Manake akikaa mwenyewe na kutafakari, anaona mimi kwa vile ninavyofanya sikuwa nastahili aina ya matokeo haya ninayopata, ama kwa juhudi ninazoweka, ama kwa connection nilionayo, sikuwa nastahili aina hii ya matokeo. Lakini mbona kila kitu nafanya sawa? Kila kitu nafanya sawa sawa. Labda natoa zaka kamili kwa wakati bila kuchelewesha, nahudhuria ibada zote kanisani, namtumikia Mungu kwenye eneo langu ambalo nimechagua kumtumikia Mungu kanisani kwa uaminifu. Lakini mbona nikifanya vitu vyangu haviendi sawa sawa? Na hivi vitu ninavyovifanya nafanya kama vile watu wanaelekeza vinapaswa kufanyika, hivyo ndivyo mimi nafanya, lakini sioni matokeo ambayo watu wengine wanayapata. Kuna watu nawafahamu hata hawafanyi kama navyofanya, hata kanisani hawaendi, hata anachofanya mimi wanafanya vibaya zaidi, lakini nawaona hawa wanafanikiwa. Mambo yapo amna? Yapo. Swali linakuja sasa, hivi mimi nakosea wapi? Hebu piga kelele useme sasa tena, hivi mimi huwa nakosea wapi? Swali kama hilo mtu anajiuliza baada ya kufanya evaluation ya maisha yake yote na haoni mahali anakosea, lakini yote anayoyafanya hakuna hata jambo linabadilika. Kuna kifungo cha nini? Nimewambia kuna kifungo cha nini? Kuna kifungo cha nini? Hiki hakionekani kwa macho, lakini kinaonekana kwenye maisha ya mtu juu ya vitu anavyovifanya na hapati matokeo.
Mtu mmoja katika maandiko akamwambia Mungu, kwa kweli mbona mimi naona waovu wanafanikiwa kuliko wenye haki? Umewahi kuona swali hilo eh? Maana yake hilo swali ni kama tu la leo, hivi mimi nakosea wapi? Mungu akamjibu naye akamwambia, mtumishi, angalia mwisho wao, usiangalie hali walionayo leo, angalia mwisho wao. Vifungo vya kiroho ni vifungo vibaya sana. Hivi ndivyo vinavyofanya hata watu washindwe maisha ya kawaida. Hivi ndivyo vinavyowafanya watu washindwe biashara. Hivi ndivyo vinawafanya watu wakate tamaa, washindwe kwenda mbele. Unaweza kusema huyu naye mjinga tu, anaanza hii biashara anafanya, anafunga, anaanza hii anafunga. Umewahi kuona watu hivyo eh? Anahama tu labda eneo, anahama labda ni Mkolemba, anaanza hapo, pana matatizo, anafunga, anakuja pale kwa nini, panaitwa nini pale? Pale panaitwaje pale kama unaenda kwa nani? Matembele, anahamia Matembele, anapata eneo zuri la mbele, mahali ambapo daladala inashusha watu, anasema labda hapa tapambana, anaweka na hapo na hapo. Wapi? Watu wanamwambia hamia Kitunda, Kitunda kati. Anapambana, anapata frame, anaenda Kitunda kati. Wapi? Watu wanasema hamia Kariakoo. Huku kote anapata nafasi na anapata eneo zuri, na anauza vitu vizuri, ama anafanya kitu kizuri tu ambacho kila mtu anakihitaji, lakini yeye ndiyo anayehama. Wengine aliowakuta wako hapo hapo, sana sana wanaongeza na bidhaa, ama yeye akihama wanasema tupe na hiyo frame yako, nataka niifanye store. Yani mahali wewe unahama mwenzako anafanya store. Mje kuona mambo haya? Eh? Hamna. Wewe unafikiri tatizo ni nini kwa mtu huyo? Eh? Piga kelele nini? Vifungo vya kiroho huwa viko rohoni, wala havipigi kelele, wala havijitokezi hadharani. Unaona tu matokeo kwenye maisha yako. Watu wanakuja nyuma, unawapokea, unakaa nao vizuri, mara wamepata chumba kimoja kutoka kwako. Sasa zingine hata mtaji unawapa wewe, mara wamechanua, mara duka la kwanza, mara duka la pili. Hao kanunua kiwanja, huyo kajenga nyumba yake, amehamia, alipita kwako. Wewe uko tu kwenye nyumba yako ya kupanga, hata kodi na yenyewe ina matatizo. Mwenye nyumba anasema hodi, naomba unipishe. Hata kumpisha utaenda wapi? Lakini kuna mtu alipita pale mikononi mwako, hana kifungo cha kiroho, yeye alitaka tu support ya kawaida, huyo cha stawi. Kifungo vya rohoni. Ibada hii ya leo tutataka uwe huru tena rohoni. Nimesemaje? Wapi? Rohoni. Unapozaliwa unakuwa huru, una baraka zote za Mungu. Giza linafanya uvamizi.
Hapo katikati kuleta uharibifu, na saa nyingine unashindwa kuwa vile Mungu alitaka uwe. Unashindwa kufanikisha vile Mungu alitaka ufanikishe. Na hata moyoni mwako ukikaa hivi ukatulia bila kuwa na mtu yeyote. Zamani mzee mmoja, siku moja wakamwonyesha mzee mmoja amekonda sana, amekonda, amebaki mifupa. Mzee yule alikuwa anamwambia, huyu unayemuona huyu sio mimi. Mimi mwenyewe, yani yule mimi mwenyewe yule ni bonge la mtu, sio huyu unayemuona hapa mifupa hii, huyu sio mie. Na sijajua nilikosea wapi, nimeisha kila ilipoitwa leo na nimepoteza kila kitu. Alikuwa mtu mmoja amefanikiwa sana yule mzee. Kulikoni? Nataka nikuulize, kulikoni? Nini kimetokea? Mzee anasema haya sio maisha yangu kabisa, mimi sikuwa hivi. Nikuonyesha picha zangu. Anaonyesha picha, alikuwa anavaa suruali yake nzuri, mzee anavalia tumboni, tia mkanda suruali tumboni. Mwewe kuona zile suruali ndefu unatia mkanda namna hii, kijana huyo. Anasema sasa huyu ndio mimi huyu. Lakini leo huyu na mimi, wewe unafikiri ni watu sawa? Angalia mwenyewe, ni watu tofauti kabisa. Ndugu zangu, kuna uvamizi wa kiroho umempata mtu mmoja mahali, ndio ambao unafanya hali ambayo mtu anakuwa nayo. Hata ukiwaza mwenyewe unaona hivi, mimi kweli wa kuishi maisha haya kweli? Hivi kweli mimi wa kuwa namna hii? Kifungo cha rohoni. Mbili, kifungo cha mwilini. Kifungo cha mwilini. Kifungo cha mwilini. Tatu, kifungo cha akili. Ukisoma katika Wagalatia, maandiko yanasema Wagalatia 3, enyi Wagalatia msio na nini? Na akili. Ni nani aliyewafanya nini? Kwa hiyo mtu anaweza kulogwa kukosa akili. Umeelewa? Kifungo cha akili. Akili zako. Kuna mwingine akitaka tu kufikiria jambo zuri, kichwa kinauma. Kinauma vibaya mno mpaka anaamua kuliachilia hilo jambo anataka kulifikiria. Akianza kufikiria mambo mengine, kichwa kimepoa. Lakini jambo zuri la akili, sijui nitafute mradi gani, sijui nitafute eneo gani, sijui nianzishe kitu gani, kichwa kinauma siku nzima. Hiyo ni dalili ya nini? Hawataki uitumie akili yako to the maximum. Mwingine tu unafikiria kuwa na mawazo mazuri, unapata uvamizi wa mawazo mabaya, alafu mawazo machafu. Unaanza kukemea kwa jina la Yesu. Nalikataa wazo hili kwa Na kadri unavyolikataa hilo wazo, ndivyo hilo wazo chafu linavyokaa. Unaanza kusema mimi nimeokoka, mimi sitakiwi mimi kuwaza namna hii, mimi ni mtu wa Mungu kabisa. Lakini wazo lililokukalia labda linakwambia ukaibe. Alafu linakuwa very strong na kukataa kwa damu ya Yesu. Mimi siwezi kuwa mwizi kabisa. Kataa. Futa wazo, linarudi. Iba. Iba. Lakini mimi nimeokoka. Hili wazo linatoka wapi? Nakupa mfano wa mawazo very strong yanapoingia kwenye akili ya mtu. Wangapi mmewahi kupata na kitu cha namna hiyo? Mikono juu. Unajua kabisa sentensi ya Biblia, kumefanyika uvamizi. Ukifanyika uvamizi, wanataka wafanye utekaji. Wakikuteka, wanataka kukupeleka wapi? Kifungoni. Piga kelele kwa damu ya Yesu, hatekwi mtu hapa leo. Sijakusikia. Sijakusikia. Sema kama unaamini. Tena sema kuanzia leo, uvamizi wa giza kwenye maisha yangu ya kiroho, ya kimwili, ya kiakili, na ukataa. Nakataa huo uvamizi. Nakataa hali ya kuvamiwa na giza kwa namna yoyote ile, kwa damu ya Yesu Kristo. Umeona hiyo kazi? Alafu hicho kifungo cha akili kinaweza kuwa au kifungo cha fikra. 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 Katika hali halisi tulionayo leo, inaonekana watu wengi sana wamefungwa. Zaburi 142 mstari wa 7. Zaburi 142 mstari wa 7. Ni mstari wa mwisho. Umeona andiko hilo? Mnaweza kunisomea? 1, 2, twende. Ehe. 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 Naam. Wenye haki wakuzunguke, kwa kuwa Mungu anakukirimu. Nini kinatakiwa kufanyika? Nafsi yako itolewe wapi? Nauliza tena, nafsi yako itolewe wapi? Kwa nini alisema maneno hayo Daudi? Baada ya kuona mambo hayaendi vizuri, kwa sababu nafsi yake haikuwa huru. Tusome maandiko machache tuombe. Ayubu, nyuma ya Zaburi 32, Ayubu 18 mstari.
Na mstari wa 22 na mstari wa 28. Ayubu 32 mstari wa 18. Neno la Mungu linasemaje 18 mstari, ndugu zangu? Naam. Naam. Ehe. Ehe. Mstari mmoja nimekupa eh? Kwa kuwa nimejaa nini? Wapi? Kwa kuwa nimejaa maneno, roho iliyo ndani yangu hunifanya nini? Inihimiza. Mstari wa 22 hapo hapo. Ehe. Tena? Kwani mimi sijui kujipendekeza? Au muumba wangu angeniondoa pesa? Huyu bwana anaongea nini? Zaburi 35:7. Maana bila sababu wamenifichia nini? Wavu. Bila sababu wamenichimbia nini? Na shimo nafsi yangu. Mtu anayepata matatizo ya msimu ama vipindi wamemtega watu. Unaanza kitu vizuri kwa nguvu kubwa, kwa furaha na bashasha, lakini kitu chenyewe baada ya muda mfupi kinaishia njiani. Umekuona wale watoto wanaopenda shule? Yaani anawaza shule, alafu na shuleni ana akili nyingi, ila anavaa uniform imetoboka. Mmeona wale? Darasani ndio anaongoza, ila uniform ina vilaka. Sijui kama mnajua vilaka. Ame kaptula yake ameishona shona, yani unaona huyu mtu wa Mungu ameshona shati lake la shule, ameliunganisha, amelifuma, alafu anakaa pale, anapenda shule na shule inampenda, anafaulu, lakini wazazi wake hawana uwezo. Alafu huyu mwingine wazazi wana uwezo, wanampa uniform pea 4, lakini mtoto shule hazichemki. Na yeye anasema, wanamuuliza unapenda sana kipindi gani shuleni? Anasema napenda sana mimi kipindi cha mapumziko. Sema badala upende hesabu, anasema mimi ananisumbua, mimi napenda mapumziko. Kwa nini? Unakuwa tu huru, hamna mwalimu kasimama mbele yako, mnacheza we, mnacheza pale. Yaani mimi napenda hiyo, naenda shule kwa sababu ya hicho kipindi. Na ana uniform pea 4.
Kuna taabu pale. Yapo hayo. Yapo. Yuko mtu mwingine vitu vyake hata kama kilikuwa ni kitu kirahisi mpaka akakipate. Hey. Jasho na damu vitatoka. Na kilikuwa ni kitu tu kirahisi. Wengine wote wanapata kirahisi ila yeye yani mpaka apiganie, afunge na kuomba, akemee, aangushe ngome, ang'oe miti, ndio kitu kinakuja. Alafu kuna mtu mwingine hafanyi jambo lolote, kitu kinaenda tu. Maisha we. Wala wana tabu. Haujawahi kuona kuna wanawake wanaopata watoto? Yaani kuna mtu mwingine akipata mimba ya mtoto kama hajabeba kitu, kila kitu anaendelea, anakula viazi, anakula dagaa, anakula matembele, kula mihogo, kunywa juisi ya embe, kula parachichi, yaani kama hana mimba. Alafu siku ikifika anaenda anatua mzigo, anarudi na mtoto. Wako sasa wenzangu na mimi, mimba ikiingia yani hey, mpaka macho yanakuwa mekundu, anatapika, hakuna kitu kinaingia. Mje kuona? Hakuna kitu kinaingia. Badala ya kula vitu vizuri vizuri, hakuna kitu, anaanza kula vitu vya ajabu ajabu, anakula embe ng'ong'o. Unajua embe ng'ong'o? Anakuwa anatafuta embe ng'ong'o kila mahali, embe ng'ong'o, embe ng'ong'o. Akila ile akinywa na maji. Na nyumbani kuna kila kitu. Unaelewa mambo hayo sio? Kuna nini tatizo? Vifungo. Vifungo haviwezi kuondoka vyenyewe. Shetani waacha tu yeye watu wenyewe, akasema nimekutesa sana, nimekuchoka. Sasa nakuacha uwe huru. Umewahi kumuona huyo shetani? Huyo shetani lazima atakuwa wa Bongo Movie. Na vifungo viko namna hiyo. Kwa nini huendi mbele? Kwa nini vitu havibadiliki kwenye maisha yako? Kwa nini kila unapotaka kufanya jambo lenye faida kunatokea upinzani mkali kwenye eneo la maisha yako? Kwa nini? Kwani kuna nini? Mbona kila unapotaka kusimama ustawi, upinzani unazidi na kuongezeka? Why? Vifungo. Watu wanakuchukia bila sababu, watu hawazungumzi na wewe kwa amani bila sababu, watu wanabadilika tu bila sababu. Unasema nimekukosea nini? Haujanikosea, ila mimi bwana sitaki wewe uendelee kuja hapa. Nini tatizo? Vifungo. Nani amekufunga? Aina gani ya kifungo kiko kwenye maisha yako? Kimeharibu kiasi gani? Vitu vinaanza kwenda na baadaye vinakwama. Vitu vinaanza kwenda na baadaye vinaharibika. Mbona wengine vinaanza kwenda na vinaenda na vinaendelea? Ni watu kama mimi. Vifungo. Badala ya kwenda mbele narudi nyuma. Badala ya kuwa na furaha napata hofu kutokana na yale yanayoendelea kwenye maisha yangu. Kwani tatizo ni nini? Vifungo.
Ninajiona ni mtu niliyefanikiwa, mbona nikiamka hali yangu haiendani na ndoto yangu? Kuna shida gani? Ndoto ni nzuri kuhusu maisha yangu, lakini nikizinduka maisha yangu hayaendani na ndoto ninazoziota. Shida nini? Piga kelele, vifungo. Tena tumesoma katika maandiko, inasikitisha, katika Marko, mtu amepooza, yuko ndani ya ibada, waumini wenzie hawataki apate uponyaji. Umewahi kufikiria? Alafu sio tu hawataki kimya kimya, hawataki, wanaonyesha, na yeye yuko pale pale. Kufungwa ni kubaya. Yesu Kristo akamsimamisha katikati, baba simama baba. Amepooza. Anawauliza wale mabwana washirika wenzie, ni halali kutenda mema siku ya Sabato ama kutenda mabaya? Wamenuna, wamevimba. Watu waliofungwa, watu hawataki kuona wanakuwa huru. Hata kama hafaidiki na wewe, ila hataki kukuona wewe umevaa nguo nzuri, hataki kukuona wewe una furaha, hataki kuona watoto wako wana raha. Vifungo. Mmenipata? Si mmesoma pale? Wako church, wanakaa chechi kao, kaa chechi kao kama chimbo, wako church. Kaja Yesu, anasema huyu mtu tena kaja tena. Ina maana alikuja mara ya kwanza wakamkazia, akarudi tena akasema hii simama katikati. Ni wahoji hawa. Watu wangapi wanapinga mafanikio yako? Ha? Sina uhakika yule bwana kama aliendelea na ako kachechi ka sinagogi, kama aliendelea kuabudu pale kwenye kachechi. Maana baada ya kupona hivi, ungekuwa wewe kachechi kanakataa usipate muujiza, ukipona utaendelea kusali kwenye kanisa yako. Unasema yani kuanzia baba mchungaji hawataki kuona mimi nainuka. Kuna makanisa ambayo kuanzia mchungaji hataki kuona mshirika ana muujiza, ila anataka muujiza na mambo yote mazuri yawe yake. Hujawahi kusali makanisa wewe? Jamani, mmenipata? Adui yetu ni nani? Nataka nikwambie hivi, wewe kwanza usijitoe akili. Maana watu wanafikiria kwa vile mambo hayaendi vizuri kwenye maisha yao, hawana akili ya nini? Ya maisha. Nimekuja kukuambia sio kweli. Akili unazo. Na ndio maana wewe mwenyewe ni shahidi, umefanya yote ya akili yanayotakiwa kufanyika, umeyafanya. Kwa hiyo wewe sio mjinga. Watu ambao hawapati matokeo kwenye maisha yao sio watu wajinga. Na mimi nataka nikwambie, wale wanaopata matokeo sio kwamba eti ndio wana akili kutushinda sisi, hamna lolote. Wao tu hawana vifungo ambavyo sisi tuko navyo. Umeelewa? Mkono wa kuume. Kwa nini ulipooza mkono wa kuume? Mkono wa kuume unawasilisha mambo tunayoyategemea, ndiyo ambayo yanayoharibiwa, ndiyo yanayosumbuliwa. Ako ka biashara unako kategemea, ako kampango unako kategemea, ako ndiko kanako shambuliwa. Upo? Umenipata? Umenielewa? Nimekuja nikwambie una akili nyingi tu bila vifungo kwa taarifa yako. Yaani kungekuwa hakuna kitu chochote kimekufunga, nataka nikuhakikishie leo wewe ungekuwa mtu wa tofauti. Wewe ungekuwa mtu wa maana tena wa mbali. Vifungo vinahusika kufanya uwe ulivyo leo. So wewe ni mjinga? No. Kulikuwa na bwana mmoja Ana punda wawili. Mnamsoma? Mmoja mkubwa, mmoja mtoto. Mnasoma maandiko sio? Yule ambaye punda alikuwa anatakiwa na Yesu, yule ndiye aliyekuwa kafungwa. Ni punda gani? Mdogo. Yule ambaye alikuwa hatakiwi na Yesu alikuwa yuko huru. Ni punda gani huyo? Mkubwa. Upo. Ilimlazimu Yesu kusimama mbele za watu, kuwaagiza wanafunzi wawili waende wakaseme na anayewasimamia punda. Sasa angalia sentensi hiyo. Punda mdogo kafungwa, punda mama yuko huru. Yesu katika wale punda wawili anamtaka punda mdogo, lakini huyo mdogo anayetakiwa ndio aliyefungwa, alafu yuko aliyewafunga anasimamia. Maneno ya Yesu haya. Anasema nenda katika mji ule utamkuta punda na mwanapunda amefungwa. Si mnasoma? Mwambie yule aliyemfunga mwanapunda. Yaani ilibidi Yesu aingilie kati hatima ya mwanapunda. Mwambieni amfungue, ama we mwenyewe mfungue. Akija yule kusema kwa nini unamfungua? Hebu pigeni kelele. Kwa nini unamfungua? Twende. Uliza kwa nguvu. Bwana ana haja nawe. Umeona majawabu hayo? Nauliza kwa nini unamfungua? Nipe majawabu. Niulize kwa nini unamfungua? Bwana ana haja nawe. Punda mdogo yule anawakilisha hatima. Punda mdogo yule anawakilisha mambo mapya. Ndiyo yaliyofungwa. Yale ya zamani ni punda mkubwa, watu hawana shida nayo. Shetani ana shida na uwezo wako. Ana shida na hatima yako. Hiyo ndiyo aliyofanya nini? Aliyoifunga. Yesu anasema fungueni. Leo utafunguliwa. Leo utafunguliwa. Nasema leo utafunguliwa. Nataka tuwe na mambo machache tu muhimu ambayo nataka wewe ufunguliwe kwayo. Uko tayari? Simama, funga Biblia yako. Funga Biblia yako. Funga Biblia yako, mtumishi wa Mungu. Nataka tuombe Mungu. My God, my God. My God, my God. My God, my God. I worship you today. I give you glory and honor. Lord Jesus, you are worthy to be praised in this house today. Lord Jesus, thank you. Thank you, thank you. Nataka tuombe. Nataka tuwe tayari kuomba kwa ajili ya maisha yako. Funika macho yako. Tulia katika uwepo wa Mungu. Eti ni kweli. Eti ni kweli mwanangu. Wewe hauna akili ya kufanya mambo na maisha yako yakaenda sawa.
Eti ni kweli mwanangu, wewe hauna baraka za Mungu kwenye maisha yako zinazoweza kubadili maisha yako. Ni kweli mazingira yako hayana majawabu, imekuwa muda mrefu. Saa nyingine inachosha, saa nyingine inavunja moyo, saa nyingine inachanganya, hujui nini ufanye, hujui nini useme. Kwani hali hii, kwa nini iko hivi kwangu? Nani amenifunga? Kwa nini ananichelewesha? Kwa nini ananivunja moyo? Kwa nini ameniandama? Kila ninalolifanya, kila ninalojipanga, mbona mambo hayaendi? Kwa nini nakosea wapi? Mbona kuanza vizuri naanza, mbona nafanya kila ninavyotakiwa nifanye? Wanasema niamke alfajiri na mapema, naamka. Wanasema niwe mnyenyekevu, nimekuwa. Wanasema niombee, nimeombea. Kwa nini lakini hali hii? Kama ingekuwepo dhambi, Mungu singenisemesha nitubu. Lakini haya mambo yanazidi. Niko tayari kutengeneza kama ni dhambi. Imekuwa shida, upinzani umekuwa mkali, maradhi yananiandama, mateso na huzuni vya ulimwengu vinaingia taratibu. Nisimamishe katikati leo. Yesu Kristo, useme na hao waliofunga maisha yangu, waliofunga biashara yangu, wanaochezea maisha yangu, wanaochezea afya yangu, unaweza kusema nao leo tu. Nafsi yangu inainama, vile watu wananizungumzia juu ya yale ninayopitia. Saa nyingine natamani nikae ndani nisitoke nje, lakini maisha yaniache. Tatizo baada ya tatizo, mgonjwa baada ya mgonjwa, nimekuwa na huduma ya wagonjwa. Nisijawahi kufurahia watu wakiwa wazima. Nimekuwa ni muuguzaji, nimekuwa muuguzi, lakini Mungu, maisha yangu nimepanga leo huru, leo huru, leo huru, leo. Nguvu ya Mungu ni nyingi. Unaweza kuinua mikono yako juu, vifungo vitang'olewa vya rohoni, vinang'olewa, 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 vinang'olewa. Tunakata kwanza vifungo vya rohoni, alafu tunakuja tunakata vifungo vya mwilini, alafu tunakuja tunakata vifungo vya akili, tunakata vifungo vya fikra, tunataka roho.
Deliverance. Hey! Na ijulikane wewe ni Mungu uliye hai. Na ijulikane leo hii. Leo hii ukamsimamisha katikati yule baba. Ukasema simama katikati. Leo washirika hawa ibada hii nataka uwasimamishe katikati, alafu useme na wale waliowafunga, useme na wale wanaowachezea, useme na wale wanaowaonea, useme na wale wanaowavuruga, useme na wale wanaovamia, useme na wale wanaowateka, useme na wale wanaowafunga. Bwana, ibada hii, useme na wale wanaoteka, useme na wale wanaoonea, useme na wale wanaofunga. Wewe unaweza kusema leo, wewe unaweza kusema leo. Sema leo mwanamke yule, sema leo mwanamke yule. Mwanamke huyu amechanganyikiwa, mwanamke huyu hajui cha kusema, hajui cha kufanya. Usiku wa amani, Mungu yupo, Mungu yupo. Hebu sema naye. Sema naye. Sema naye. Sema naye mwanangu. Sema naye. Sema naye baba huyu. Sema naye. Imekuwa kufa. Hebu sema naye. Hebu sema na hali yake. Bwana Yesu, sema naye. Sema naye, sema naye. Hebu sema. Anavuka. Sema naye. Hebu sema naye hali yake. Hebu sema naye mwanangu. Bandari